Siri iliyoyatesa maisha ya Tina, sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya pili tulisha pale ambapo mara baada ya kuona mama anaendelea kutoa maneno makali kwa baba yao pamoja na kaka yao, Michael akaamua kuzungumza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Ni kauli gani hizo sasa mama unazungumza? Kumbuka kwamba huyu ni kaka yetu sisi, na atafanya mangapi mabaya haijalishi. Atabaki tu kuwa ndugu yetu na tena kaka yetu, na kwako atabaki kuwa mwanao mama. Haupaswi kuzungumza kabisa kauli kama hizo. Michael alizungumza vile huku akiwa anamsogelea mama yake aliyekuwa amesimama juu ya ngazi. Mama, sio vizuri kabisa hivyo. Nixon ni kaka yetu sisi. Haupaswi kabisa kumtolea kauli kama hizo mama yangu kipenzi. Jacqueline naye akakomelea msumali kwa mama yake huku akiwa anakaa kwenye kiti cha pembeni na pale ambapo amekaa baba yake. Wanangu, nyie mnampenda sana kaka yenu, lakini yeye hana mpango kabisa na nyie. Mwanangu Nixon, wewe haukuwa hivyo kabisa. Alizungumza vile mama huku akiwa anaanza kulia na kukaa chini kwenye ngazi, lakini Michael alimuwahi mama yake na kumkumbatia kwa hisia kali sana. Please mama, naomba usilie. Na kuzungumza naye tu taratibu atakuelewa, kwa sababu ni mtoto wako bado. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia kaka yake aliyekuwa amesimama kwa huzuni sana. Nixon alianza kupanda ngazi taratibu, akafika mpaka alipokaa mama yake na kisha akachuchumaa na kumkumbatia mama yake kwa uchungu sana. Naomba nisamehe sana mama. Please. Naomba usiniache. Mimi bado ni mtoto wako mama. Nixon alizungumza vile huku akiwa analia na kukumbatiwa na mama yake. Baba, Jacqueline alimuita baba yake huku akiwa anamgeukia. Naomba ukae na kaka umwelekeze, la sivyo atakuja kumsababishia mama matatizo makubwa sana. Pale alipo na pressure, sasa na haya matendo yakiendelea atakuja kumuua mama. Jacqueline alizungumza vile na baba yake. Nimekuelewa mwanangu. Baba akajibu vile kwa akiwa anamkumbatia binti yake huku akiwa anahuzunika tu. Nyumbani kwake na Tina ilikuwa imeshatimu majira ya saa 2 usiku ndani ya sebule mahali ambapo alikuwa amepanga familia yake na Tina. Walionekana wakiwa wanaandaa chakula cha jioni. Bila mama, kwa nini baba anachelewa sana kurudi? Ina maana kwamba yeye hatukumbuki kabisa sisi au? Tina alimuuliza vile mama yake huku akiwa amekaa kwenye kigoda akiwa anakatakata kachumbari kwa ajili ya mlo wa usiku ule. Tina mwanangu, ushakuwa sasa. Haupaswi kabisa hata kuendelea kumwazia baba yako mwanangu. Hizo habari anatakiwa wawe nazo Paulo tu. Alijibu vile mama huku akiwa anapakua ugali kwenye sahani. Hata kama mama, kwani kuna kosa lolote mimi nikimuulizia baba? Tina aliuliza vile huku akiwa anapiga piga ndimu kwa kutumia kisu chake. Hebu tuachane na hizo habari mwanangu. Hebu niambie masomo yanaendaje? Mama akapotezea mada ile huku akiwa anachukua karatasi iliyokuwa imefungwa vizuri na kuifungua taratibu. Masomo mama, yanaendelea vizuri tu mama. Sema muda mwingine anakutana na changamoto nyingi kweli. Alizungumza vile Tina huku akiwa anaonja kachumbali yake kuangalia kama viungo vimekolea. Ni changamoto gani tena mwanangu? Mama aliuliza vile huku akiwa anamalizia kufungua ile karatasi iliyokuwa imefungwa samaki wa kukaangwa na kumweka kwenye bakuli. Mama, mambo mengine hayafai hata kukusimulia, lakini cha muhimu siku zinaenda mbele na tutamaliza tu. Tina alijibu vile huku akiwa anatega ile bakuli yake ya kachumbali na mama yake alitega sahani ya ugali na ile bakuli ya samaki wa kukaangwa. Hebu kamwamshe kaka yako basi mje kula. Alizungumza vile mama huku akiwa anasogeza kibatali karibu kabisa na ugali ili wapate kula vizuri. Na yeye huyo yani akishaoga tu ni kulala tu. Tina akaenda kumwamsha mdogo wake Paulo. Amka ule kaka. Alimwamsha huku akiwa anamnawisha uso wake kusudi aondoe usingizi. Hebu kaa hapa baba leo ule na dada yako Kakutengenezea kachumbali nzuri ile ambayo unaipenda kila siku.
Mama Tina alimhamasisha vile mwanaye huku akiwa anamsogezea bakuli ya kachumbari. Alafu leo dada Tina, mwalimu alituambia tuchore picha ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Paulo alizungumza vile huku bado akiwa na usingizi. Jamani, yani sasa unaniambia usiku huu? Muda wote ulikuwa wapi? Mimi nachoraje sasa usiku huu jamani? Alimuuliza vile mdogo wake huku akimnawisha mikono na kuweka bakuli pembeni. Yani muda wote wewe umecheza we. Hata kumwambia dada yako tu ulishindwa. Yani ndio namwambia usiku huu kweli? Mama Tina naye alizungumza huku akiwa na tabasamu. Usijali mdogo wangu, nitakuchorea usiku huu huu. Kesho asubuhi utalikuta daftari lako nimeshakuchorea liko mezani, sawa? Alizungumza vile Tina huku akiwa na megatonge la ugali na mdogo wake akiitikia kwa kichwa, kisha wakaendelea kula. Nyumbani kwa Mr. Komba, familia nzima ilikuwa mezani ikipata chakula cha jioni, ama watoto wakishua wenyewe wanaita dina. Wewe Viki wewe, Mr. Komba aliita huku akiwa anamwangalia binti yake Viki. Yes daddy, aliitikia vile huku akiwa anaonyesha hali ya mshtuko kidogo. Hivyo na matatizo gani binti yangu? Aliuliza vile huku akiwa anashusha kijiko chake cha chakula kwenye sahani. Mimi niko sawa kabisa baba, Viki alijibu vile huku akiwa anamwangalia mama yake akiwa ameikunja sura yake. Uko sawa wapi wewe? Si useme tu ukweli jamani. Mama yake akamkazania awe mkweli. Mama nini? Wewe kwa mkweli tu. Mama alizungumza vile huku akiwa anakata fundo moja la maji. Yaani huyo mwanao bado anaendelea na mahusiano na yule mtoto wa mzee Chamba. Sijui tuseme mara ngapi ndio atatuelewa. Mama Viki alizidi kuchochea moto. Zile habari zilipomfikia baba yake, pale pale akaacha kula na kunyanyuka na kisha akaondoka zake chumbani kwake. Umeona sasa mama mambo yako haya? Viki alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mama yake kwa hasira sana. Nimeona nini sasa? Wewe ndio kalulete kabisa. Yaani kila siku tu unaambiwa uachane na huyo mvulana, wewe hutaki. Mama naye akasimama na kisha kuondoka wakimwachia chakula chote Viki. Sasa ndio mnanizilia chakula chote ama? Alimuuliza vile mama yake huku akiwa na tabasamu. Viki na yeye pia aliamua kunyanyuka, lakini akaja mfanyakazi wao na kisha kumuuliza, dada, niondoe au narudi tena kula? Dada alimuuliza vile huku akiwa anasimama mbele ya Viki, lakini Viki hakumjibu. Alimwangalia tu na kisha akaishia kumnasa kibao na kisha naye akaishia chumbani kwake. Alipofika chumbani mwake, alichukua simu yake ya mkononi na kisha kumpigia Michael, lakini simu iliita sana bila kupokelewa. Aliisha kuguna tu huku akiwa anaonekana mwenye mawazo sana. Nyumbani kwa Mr. Chamba, alionekana Michael akitoka chumbani kwake huku akiwa anachezea simu yake. Yaani leo usipokee simu yako mpaka utakapojifunza nini maana ya kuwaheshimu binadamu wenzako. Alijisemea vile huku akiwa anapita karibu na chumba cha kaka yake. Alisimama na kisha kutupia jicho chumbani mle, kwani aliona mlango uko wazi. Alipomwangalia kaka yake alimuona akiwa kwenye lindi zito sana la mawazo. Aliishia tu kumwangalia na kisha akashuka ngazi kuelekea varandani. Moja kwa moja aliamua kuelekea jikoni, huku alikutana na mfanyakazi wao wa ndani aliyekuwa anaitwa Paulina. Vipi Pao? Vipi Pao? Michael alimsemesha yule dada huku akiwa anachukua kipande cha chungwa na kisha kuanza kula. Mbona sasa unachukua chungwa langu jamani? Paulina alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Paulina pamoja na Michael walikuwa ni watu waliozoeana sana kiasi kwamba muda mwingine ukiwakuta unaweza kuhisi kwamba kuna kitu kinaendelea miongoni mwao. Kwa upande wa Paulina, yeye alikuwa anampenda sana mvulana Michael na tena kimapenzi, lakini kwa upande wa Michael yeye alichukulia kama utani tu, na kuna muda alikuwa anamtania kama mkewe. Naona leo mliamua kusuluhisha mambo. Paulina alizungumza vile kwa akiwa na tabasamu, kwa sababu alijua kabisa alikuwa anamchokoza mtani wake. Wanakushangaa badala uende ukaamue wako zako wanapigana, wewe unajificha ficha tu. Hivyo nafaa kuwa mke kweli wewe? Alizungumza vile Michael huku akiwa anampiga piga Paulina na ganda la chungwa kichwani. Ningejifanya kuingilia, unadhani ningejuaje kama mume wangu mtarajiwa huwa ana busara ya kusuluhisha migogoro ya familia? Alizungumza vile Paulina huku akiwa anapakua chakula na kukiweka kwenye hotpot. Kwa hivyo ushagundua kama nafaa? Michael alijibu vile huku akiwa anamsogezea chombo cha kupakulia mboga. Alafu na nyie mtu na mkewe mkikaga huko jikoni mambo yanakuwa hayaende kabisa.
Jacqueline aliingia kule jikoni kwa akiwa anachezea simu yake. Wifi kwa mipasho. Paulina alizungumza vile huku akiwa anampatia sahani Jacqueline apeleke mezani. Yaani kuja tu na kunituma wewe bibie. Hebu nitue huko. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anacheka. Alikuwa anazipokea zile sahani. Kilichokuleta huko jikoni ni nini kama sio umbea tu? Ngoja utumwe mpaka akili ikusogee. Na tena mimi naomba umtume sana tu. Michael alizungumza kauli hiyo iliyowafanya wote waangue kicheko mpaka mama yao aliyokuwa anashuka kule kwenye ngazi akasikia. Hivi huko jikoni kunaeleweka kweli au ni vicheko tu? Mama yao aliuliza vile kwa sauti akiwa nje. Kunaeleweka mama, wewe uone mambo yanakuja mezani hivi. Jacqueline akamjibu vile mama yake huku akiwa analeta sahani mezani. Kabla hajakaa vizuri, akamwona Michael pia akija na hotpot la chakula huku nyuma yake akifuatiwa na Paulina aliyebeba bakuli kubwa lililokuwa limejaa mboga. Nilijua tu kama baba Makule ulikuwa jikoni pia. Mama yao alizungumza huku akiwa na tabasamu. Kiufupi, mwanadada Paulina hakuwa na kazi sana au hakuwa na hali ngumu sana kipindi chote alichokuwa anafanya kazi katika nyumba ile, kwa sababu watu wote walikuwa wanampenda sana. Kasoro Nixon peke yake ndiyo mtu aliyekuwa hapatani na Paulina. Yote ni kwa sababu alikuwa anamtaka kimapenzi, lakini Paulina alikuwa hataki. Na sababu nyingine iliyofanya Paulina akapendwa sana na wanafamilia wale ilikuwa ni kutokana na ukaribu waliona kati ya bibi yake Paulina pamoja na Bi Grace mke wa mzee Chamba. Chakula kiliandaliwa mezani, walikuwa wamekaa Michael, Jacqueline, Bi Grace pamoja na Paulina. Asa wengine wako wapi jamani? Jacqueline aliuliza vile huku akiwa anamwangalia mama yake na kuchukua sahani ya kupakulia chakula. Mdomo wako anao wao au chakula kitashuka bila kuwaona? Mama alizidi kujibu majibu yake ya shombo vile vile. Mama na wewe. Yaani hayo majibu yako ungekuwa umezaliwa enzi zake na Yesu ungeuliwa mapema mama. Jacqueline alimjibu vile mama yake huku akiwa anacheka. Pakua bwana chakula na sisi tupakue huko. Bi Grace alimharakisha Jacqueline huku akiwa anacheka. Baada ya muda wote walikuwa wameshapakua chakula na kuanza kula huku akipiga hadithi za hapa na pale. Wakiwa wanaendelea kupata chakula kile cha usiku, mtu na baba yake wakashuka huku akiwa wamevalia suti nyeusi wakiashiria kwamba kuna mtoko anatoka. Wenzetu kule kona usiku na watu tushaandaa chakula mezani na nyinyi mna misuti kama mnaenda msibani. Mke wa mzee Chamba aliuliza vile huku akiwa anayetoa macho yake. Tunatoka mara moja. Mumeo akamjibu vile huku akiwa anamkabidhi funguo ya gari mwanae Nixon. Sasa mbona mkusema jamani na chakula chenu kiko hapa tayari? Aliuliza tena mama kwa maki huku wengine pale mezani wakishangaa tu walivyokuwa wamependeza. Tutakula tukisharudi baadaye. Mzee Chamba alimjibu vile huku akiwa hapa mgongo na Nixon akitoka huko macho akiwa usoni kwa Paulina, mpaka mama yake akagundua kwamba kuna kitu baina ya wale wawili. Na walipotoka nje na kufunga mlango, Bi Grace akamgeukia Paulina. Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Nixon? Maana amekuangalia sana hapa. Mama aliuliza vile huku akiwa anasogeza sahani ya matunda karibu yake. Hakuna chochote mama. Paulina alijibu vile huku akiwa anaangalia chini na kuwafanya Michael na Jacqueline wamchungulie kwa jicho la chini chini. Na nyie ndo nini sasa kufanya hivyo? Mama alizungumza vile huku akiwa anawageukia mtu na kaka yake. Michael na Jacqueline hawakujibu kitu. Waliishia tu kumwangalia mama yao na kucheka kiasi kwamba wakamfanya hadi Paulina aliyeulizwa swali naye acheke vile vile. Nyie kuna kitu mnanificha mimi, si ndio? Bi Grace alipouliza swali hilo, akawa kama ameongeza kicheko kwa wale watu pale mezani. Walizidi kucheka zaidi. Washenzi kabisa nyie. Yana watoto sijui mkoje nyie. Ikambidi tu naye acheke huku akiwa anampiga na mbegu za chungwa Michael kichwani. Nyumbani kwa bibi Paulina alionekana bibi mmoja aliyevalia nguo nyeusi na nyekundu huku akiwa amejifungia katika chumba kimoja kilichokuwa kina makorokoro ya kiganga. Alionekana ameyatoa macho yake huku akiwa anazungumza maneno yasiyojulikana kabisa, na moshi mweupe ukaanza kutanda ndani ya chumba kile. Bibi huyu ndiye alikuwa ni bibi wa mwanadada Paulina na kijana Jackson mpenzi wa Jacqueline. Ni bibi ambaye anafanya kazi ya kiganga na ni mchawi pia. Alikuwa anatafuta nguvu za giza ili kusudi apate nguvu madhubuti za kazi yake.
Inasemekana kwamba mtoto wake wa kiume aliyefariki miaka 10 iliyopita ndiye aliyekuwa na watoto wale Jackson pamoja na Paulina, na aliuliwa na kikundi cha majambazi ambao walichukua mali zake zote na kuwafanya warudi katika maisha yao ya kawaida. Na kitu kikubwa ambacho alikuwa anakitaka huyu bibi ilikuwa ni kupata nguvu nyingi ili aje kulipiza kisasi kwa waliosababisha kifo cha mtoto wake, na ndio sababu kubwa iliyomfanya pia amtume mjukuu wake kwenda kufanya kazi za ndani kwa mzee Chamba. Ule moshi uliendelea kutanda katika kile chumba hadi ukatokea mwili wa binadamu. Ulikuwa umeoza upande mmoja. Alianza kucheka huku akiwa anazunguka ule mwili pale ulipolala na kuendelea kuzungumza maneno yake ajabu ajabu, hadi baadaye ule mwili ulipozinduka na kusimama. Akiwa anaendelea kufanya kazi yake, mara mlango wa kile chumba chake ulianza kugongwa. Ile sauti ya ule mlango ilimshtua sana mpaka aligeuka kuangalia kwa muda, na kisha akafumba macho yake kama dakika mbili, akayafumbua na kisha akaendelea na shughuli zake. Nje ya kile chumba alikuwepo mjukuu wake Jackson aliyekuwa anagonga mlango bila kujibiwa. Kitakuwa kimempata nini huyo mzee? Mbona hatajibu? Jackson alizungumza vile huku akiwa anaendelea kugonga tu. Mara mwisho akaamua kusukuma na kuingia ndani mzima mzima. Alipoingia tu ndani alikuta bibi yake amelala hajitambui, na hali ya chumba kile ilikuwepo kama kawaida kama alivyokuwa anaikuta kila siku. Bibi, alimuita sana bibi yake lakini hakujibiwa, na ndipo alipopata mshtuko na kumsogelea huku akiwa anaanza kumtikisa bila matumaini ya kuamka. Ndani ya Chamba Casino, taratibu gari ya mzee Chamba ilionekana ikipaki nje ya kasino yake huku shughuli nyingine zikiendelea kama kawaida. Chukua hilo begi siti ya nyuma, Chamba alimwamrisha mwanaye huku akiwa anafunga mlango na kushuka ndani ya gari hilo. Nixon akazima gari na kisha akafanya kama alivyokuwa ameagizwa na baba yake, na yeye akashuka pia ndani ya gari huku akiwa anamfuata mzee wake kwa nyuma. Hawakupita mlango unaotumiwa na wengine, bali wao waliingilia kwenye mlango binafsi uliokuwa umeandikwa private only, na kisha mlango ukafungwa na walikutana na ngazi zilizokuwa zimeshuka kwenda chini ardhini. Na kwa haraka haraka ukija kwenye ile kasino hauwezi kabisa kujua kama chini yake kutakuwa kuna handaki lilikuwa limejengwa, na kulikuwa na baa nyingine ndogo yenye ukumbi mdogo wa vikao. Mbele baba, nyuma mwana na begi lake mgongoni, hadi kwenye chumba maalum, na kisha wakaingia na kuwakuta wenzao wameshafika tayari. Alikuwepo waziri wa ulinzi, waziri wa mambo ya ndani, mkuu wa jeshi la polisi, inspekta wa polisi, Dickson ambaye alikuwa ni mtoto wa Mheshimiwa Beno Konga, pamoja na binamu yake Nixon. Wote walikuwa wamekaa kuizunguka meza kubwa wakisubiria wao wafike ili kikao kianze. Kwa pembeni yao walionekana maafisa wa jeshi la polisi wakiwa wamefungwa mikono yao, lakini pia walifungwa pia sura zao ili kusudi wasiweze kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nadhani sasa kila mmoja ameshawasili, Chamba aliuliza huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Watu wakaitikia na kumwamuru aanze kikao, maana yeye ndiye aliyepewa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa vikao vyao. Nadhani kila mmoja ameshapata taarifa kwa kile kilichotokea usiku wa jana na kilichotokea leo mchana pia juu ya kukamatwa kwa mtoto wangu Michael sambamba na binti yangu. Chamba alizungumza kwa akiwa anawasha sigara yake. Nadhani tumepunguza sana umakini sasa hivi na tumeanza kufanya kazi kwa mazoea. Haiwezekani kabisa askari waishambulie gari yetu kwa risasi. Ina maana watu hamwajibiki kwenye vitengo vyenu, na tulishapanga muda wa kuwasili askari baada ya tukio, lakini cha ajabu askari wakawahi kufika kabla ya vijana hawajaondoka. Chamba alizungumza vile kwa hisia kali huku akiwa anaonyesha kukerwa na kitendo hicho. Hakuna mtu aliyekuwa tayari kutoa watoto zake, lakini sisi tulikuwa tayari kutoa watoto zetu ili wafanye hii kazi. Lakini sasa naona hamjali thamani ya watoto zetu. Nani anaweza akasemea hili swala? Nani anahusika kwa hili? Mkuu wa polisi? Ama? Alikuwa anaendelea tu kuzungumza vile mzee Chamba huku akiwa anachomoa silaha yake. Mheshimiwa mwenyekiti, shida ilikuwa ni vijana tuliowakabidhi doria siku ile, na walikuwa ni vijana wageni kabisa wa kazi, na nimewaleta mbele yako hapa. Mkuu wa polisi alijitetea vile huku akiwa anaonyoshea kidole wale askari wawili waliofungwa nyuso zao. Umeniletea hapa wa kazi gani mimi? Mzee Chamba alizungumza vile huku akiwa anakoki bunduki yake na kuwatandika risasi za kichwa. Watu kama hawa wala haja ya kuwaleta mbele ya macho yangu kabisa.
maana hawana faida ya kuendelea kuishi. Alizungumza vile huku akiwa anaweka bunduki yake mezani, na watu wote waliokuwepo katika kile kikao walibaki wameshangaa kwa ule uamuzi aliofanya Mr. Chamba. Hatuna muda wa kupoteza usiku huu. Mzigo umeshapatikana tayari. Tuna kama milioni 300 mezani na yale madini yote tunayo. Alizungumza vile mzee Chamba kwa akiwa anampatia ishara mwanae Nixon aweke begi mezani, na yeye akafanya kama alivyokuwa ameamrishwa na baba yake. Nixon aliliweka lile begi mezani, akaanza kulifungua kwa kila mmoja akiwa macho kulikodolea begi hilo. Lilipofunguliwa tu lile begi lilikuwa limejaa pesa zisizo na idadi, tena zilikuwa ni dola tu, na huku kale kamfuko aliko kapora kwa yule mzee wa Kihindi jana usiku kakawekwa mezani vile vile. Dickson akakawai na kisha akakafungua, akamwaga ile madini ya almasi mezani huku kila mmoja akiyakodolea macho. Nadhani mzigo kamili ndo huo hapo, na natumaini kesho asubuhi kuna mzigo unaingia kutoka China. Kwa hivyo sidhani kama kuna mtu atafanya uzembe tena. Chamba alizungumza vile kwa akiwa anashika baadhi ya noti zilizokuwa zimemwagwa pale mezani. Sidhani kama kutakuwa na makosa mengine yatakayojitokeza tena siku ya kesho, aliongeza mkuu wa jeshi la polisi kwa akiwa anamwangalia waziri wa ulinzi aliyemsupport kwa kichwa. Jukumu hili tutamkabidhi waziri wa ulinzi. Nadhani hakuna kitakachoharibika na ulinzi uimarishwe ili mzigo utoke salama. Na baada ya kutoka bandarini, Dickson pamoja na Nixon mtawakuta kambini kwetu, na wao ndio watakaofanya usafirishaji wa huo mzigo mpaka Kongo. Alizungumza vile mzee Chamba huku akiwa anamwangalia shemeji yake aliyekubali kwa kutoa ishara ya kutikisa kichwa. Licha ya kuwa jamaa alikuwa ni waziri, lakini alikuwa azungumze kitu mbele ya shemeji yake mzee Chamba, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anamdhamini kipindi chote cha uchaguzi kuhusu masuala yote ya kampeni. Alikuwa anatoa rushwa ili mradi tu shemeji yake akae madarakani waendelee kufanya michezo yao michafu. Hakuna cha kupoteza na kila mmoja afanye kazi yake. Waziri wa ulinzi atachukua milioni 150 na waziri wa mambo ya ndani atachukua milioni 150, na kisha mkazitakatisha, alafu kila mmoja atafanya kama kawaida yetu ili kila mmoja apate mgao wake. Chamba alizungumza vile huku akiwa anavuta glasi ya pombe na kuinyanyua juu kuashiria wanafurahi kwa pamoja. Ni muda wa kusherehekea sasa, kila mmoja asahau yaliyopita. Alizungumza vile huku wote wakinyanyua glasi zao na sherehe yao ikaanza usiku ule, huku kila mmoja akiwa na sura ya furaha kweli kweli. Nyumbani kwa bibi yake Paulina, Jackson aliamua kukaa pembeni ya kitanda alichokuwa amelalia bibi yake kwenye kiti kidogo cha kukunja. Hivi atakuwa amepatwa na kitu gani bibi? Maana haijawahi kabisa kutokea hali kama hii. Jackson alijiongelesha vile huku akiwa anamwangalia bibi yake, na muda ulikuwa unayoyoma sana, ilikuwa imeshatimu majira ya usiku sana. Ndani ya mawazo ya yule bibi alionekana bado anafanya uchawi wake mpaka ule mzimu wake ukasimama haswa. Aliusogelea ule mzimu na kisha akaupuliza usoni na ukaanza kutembea, na kisha akaupiga na kimkia cha farasi na ule mzimu ukapotea. Baada ya kumaliza shughuli yake na kisha akafanya uchawi wake na kikatokea kivuli chake na kuondoka kwenda nje ya kile chumba. Kile kivuli cha yule bibi kilienda mpaka jikoni, kikaanza kuvunja baadhi ya vyombo, na zile kelele zote alikuwa anazisikia Jackson, maana alikuwa anashangaa sana na siwezi kujua ni nani aliyevunja vyombo jikoni wakati wote wawili wako ndani ya ile nyumba. Jackson alipotoka tu chumbani mle, kile kivuli cha yule bibi kikarudi hadi kwenye mwili wa yule bibi, na yule bibi alizinduka kutoka usingizini. Jackson alipofika jikoni alikuta vyombo vimevunjika baadhi, lakini hakuweza kabisa kuona kitu. Ikambidi azunguke kila kona ya chumba kile bila kuona mtu yoyote. Akaamua kurudi tena chumbani kwa bibi yake, lakini akajikuta anapatwa na mshangao alipomkuta bibi yake amekaa kitandani. Bibi, alizungumza vile kwa akiwa anamkimbilia na kumkumbatia bibi yake. Mimi niko sawa mjukuu wangu, bibi alizungumza vile kwa akiwa anamkumbatia mjukuu wake. Baada ya siku mbili, ilikuwa ni mapumziko ya mwisho wa wiki, alionekana mwanadada Tina akiwa na mdogo wake Paulo mitaa ya sokoni wakijaribu kutafuta mahitaji ya nyumbani. Walivuka barabara na kuanza kuingia mitaa ya sokoni. Walikuwa wanaendelea kupiga soga mtu na mdogo wake. Tina walionekana kuwa na furaha sana, huku Tina akiwa na mdogo wake maeneo ya sokoni. Upande wa pili lilionekana gari la Michael ikipaki nje ya soko. Tena alikuwa ni mtu mwenye kuangazangaza huko na kule.
Amepitia wapi tena? Michael alikuwa anajiuliza huku akipaki gari lake pembeni ya soko. Alishuka taratibu kutoka kwenye gari. Alikuwa anahangaika kutafuta pa kukanyaga, kwani madimbwi ya maji yalionekana kila mahali katika soko lile. Na hiyo ilikuwa ni kutokana na mvua kubwa ilionyesha usiku wa kuamkia siku hiyo. Alipoingia ndani ya soko hilo, Michael alifanikiwa kumuona Tina akiwa anachagua chagua mboga za majani huku akiwa anasaidiana na mdogo wake. Taratibu akitabasamu na kisha kaanza kujisogeza alipokuwa amesimama Tina. Alipomfikia alisimama nyuma yake kwa muda na kisha kaanza na yeye kuchagua mboga za majani na kumwangalia Tina ambaye muda wote ule hakuweza kabisa kumfahamu kwamba alikuwa ni nani. Nadhani ile fungu litafaa, Michael alizungumza vile kwa akiwa anamkabidhi Tina ile fungu la mchicha. Tina alishtuka sana aliposikia sauti ya Michael, ikamfanya ageuke na kumwangalia vizuri, na alipothibitisha kwamba alikuwa ni Michael kweli, ikabidi atabasamu kwa sura iliyokuwa na mshangao. Umelipenda ile? Michael alimuuliza Tina huku akiwa anamwangalia usoni. Yes, nimelipenda, alizungumza vile huku akiwa analipokea lile fungu la mboga kwa uoga. Usijali, wewe chukua tu, mimi nitalilipia, alizungumza vile Michael huku akiwa anamwangalia usoni kwa jicho la udadisi. Okay, nashukuru sana rafiki yangu, alizungumza vile Tina huku akiwa anaweka lile fungu la mchicha kwenye kikapu chake. Walipomaliza kununua mboga za majani, wakaamua kwenda kutafuta vitu vingine kwa mahitaji yao. Umewezaje kujua kama niko huko sokoni muda huu na huoni kinyaa kuwepo mazingira kama haya? Tina alizungumza huku akiwa anajichekesha na kujilazimisha kucheka. Hapana bwana, mbona kawaida tu, hamna tofauti yoyote ile, Michael alizungumza vile huku akiwa anakanyaga matope yaliyochafua raba zake nyeupe na akashtuka kidogo. Oh, samahani Michael, kiatu kimechafuka, alafu sijabeba hata kitambaa, sijui hata tutafutia nini. Tina alizungumza vile huku akiwa anaangalia kama anaweza kupata kitambaa. Hapana Tina, usijali, mimi niko sawa, Michael alizungumza vile huku akiwa anakanyaga makusudi matope ili kumuonyesha kwamba hajali yale matope. Michael alipomwangalia mdogo wake Tina, Paulo, ikambidi amuulize Tina, huyo mtoto ni wa kwako au? Aliuliza vile huku akiwa anachuchuma mbele ya Paulo. Hapana Michael, ni mdogo wangu, hebu angalia asikuchafue jamani, Tina alizungumza vile huku akiwa anamzuia Paulo asimshike Michael. No, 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 no. It's okay Tina, usijali, Michael alizungumza vile huku akiwa anatoa pipi ya kijiti na kumpatia Paulo. Asante mjomba, Paulo alizungumza vile huku akiwa anapokea ile pipi na kutabasamu. Unaitwa nani rafiki? Aliuliza vile Michael huku akiwa anamshika kichwani kwa mapozi. Naitwa Paul, yule mtoto alijibu vile huku akiwa anatoa makaratasi ya ile pipi na kuiweka mdomoni. Oh, Paul jina nzuri sana. Mimi naitwa Uncle Michael, alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumwangalia Tina usoni. Yaani mmefanana sana ise, Michael alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Kawaida tu, sio sana, Tina alizungumza vile huku akiwa anacheka kwa aibu. Okay. Leo bwana nimekuja huku, nahitaji kutumia muda wangu wote weekend hii nyumbani kwenu. Na kwa kudhihirisha hilo tutakula wote chakula cha mchana, na mimi nitarudi nyumbani jioni, Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Tina kwa mapozi. Acha utani basi, Tina alizungumza vile huku akiwa anaanza kupiga hatua kwenda upande wa pili akimpisha mbeba mizigo apite na gunia la viazi. Kalia upande wa pili brother, tusije kuchafuana. Yule mbeba mizigo alijikuta akiwa anamtahadharisha Michael huku akiwa anapita. Simamia huku Michael, asije kukuchafua bure, maana hawa watu wenyewe tunawajua sie. Tina alizungumza vile huku akiwa anamvuta Michael pembeni kwa kumshika mkono wake. Michael alijikuta akiwa anamwangalia Tina kwa jicho la hisia sana huku akiwa anasogea pembeni, kitendo kilichomfanya Tina achanganyikiwe na akapoteza kabisa malengo kwa kubadilisha habari. Unasema kwamba leo utashinda kwetu, lakini kwa nini hukuniambia siku ile kama utakuja leo? Nilisahau tu Tina, lakini sidhani kama kuna ubaya au kuna ubaya wa leo mimi kuja kwenu, alimuuliza vile Tina huku akiwa anacheka. Hapana, hakuna ubaya, lakini si tungeandaa chakula cha mgeni jamani, Tina alizungumza vile kwa akiwa anachagua vitunguu na kuviweka kwenye kikapu, na alipotaka kulipa Michael alimkataza na kisha kulipa yeye. Jamani Michael, utamaliza pesa zako bure. Pesa sio tatizo, bali utu wa mtu ndio kitu cha msingi sana siku zote, alizungumza vile Michael huku akiwa anaongezea vitunguu vingine. Kuhusu chakula usijali, mimi nitakula chakula chochote mtakachokula nyie, na wala usijali kabisa kwa hilo Tina, alizungumza vile Michael huku akiwa anasogea kwenye bucha la nyama na kumfanya Tina ashangae. Unataka kufanya nini Michael? Alizungumza vile Tina huku akiwa anamzuia kwa kumvuta mkono. Mimi binafsi napenda sana kula nyama, na kwa kuwa leo nitakula na nyie, basi sina budi kununua nyama. Michael alizungumza vile huku akiwa anamvuta Tina ndani ya bucha, na muda ule wote Paulo alikuwa anahangaika tu na pipi yake mdomoni. Please Michael, usichezee pesa yako kiasi hicho. Mbona mboga hizi hapa zinatosha kabisa jamani. Please Tina, usinitie aibu bwana. Hebu ingia basi. Michael alizungumza vile huku akiwa anamvuta buchani. Karibu. Karibuni brother. Nyama safi kabisa hii. Yaani ukinunua haitompa shida kabisa shemeji, kwa sababu haina mifupa. Na kwa vile umekuja naye, basi atajichagulia mwenyewe anayoitaka. Muuza nyama alizidi kuinadi bidhaa yake huku akiwa anajaribu kufukuzia nzi waliokuwa wanaizengea zengea ile nyama. Yaani mtu mwenyewe eti hataki kula nyama jamani. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Tina usoni. Ah, shemeji, usitufanyie hivyo bwana. Brother leo kaamua kukutoa out, alafu nataka utukoseshe riziki hivi hivi jamani. Muuza nyama alizungumza vile huku akiwa anaanza kuikata nyama ile na kuiweka kwenye mezani. Tukate kilo ngapi shemeji? Muuzaji aliuliza vile huku akiwa anamwangalia Tina ambaye muda wote ule alikuwa anacheka tu akiwa anamwangalia Michael usoni. Kilo moja. Tina kamjibu vile huku akiwa anacheka. Itatosha kilo moja? Michael aliamua kumuuliza Tina huku akiwa amemkazia macho. Ndio, itatosha, na tena ni nyingi sana. Tina alijibu vile huku akiwa anakunja sura kwa aibu. Okay. Kama itatosha basi ngoja nikachukue pale kitu fulani hivi. Wewe chukua nyama hapa alafu mimi utanikuta pale. Michael alizungumza vile huku akitoa noti ya shilingi 10,000 na kumpatia muuza nyama, na kisha akatoka kuelekea kwenye banda walokuwa wanauza mchele. Ni aje bro? Michael alimsalimia muuza mchele na kisha kaanza kuchagua chagua mara hapa mara pale. Ah, salama kabisa kaka. Mchele super kabisa huu kutoka Kyela. Nikupimia kilo ngapi kaka? Alizungumza vile huku akiwa anaandaa mfuko. Hebu nipatie kama kilo 20 hivi, na tena itakuwa ni vizuri zaidi kama ukiniwekea kwenye kiroba. Michael alizungumza vile huku akiwa anatoa noti tatu za shilingi 10,000 10,000 na kumkabidhi muuzaji. Usijali kaka, kila kitu utapatiwa. Muuzaji alizungumza vile huku akiwa anaendelea kumpimia mchele. Baada ya dakika chache mara Tina akaja huku akiwa na kikapu chake na mdogo wake Paulo alikuwa anamfuata kwa nyuma. Alipofika nyuma ya Michael alibaki anashangaa tu. Michael, na huu mchele wote wamekuagiza nyumbani au? Aliuliza vile Tina huku akiwa anamwangalia Michael usoni. Hapana, ila kuna mtu nadhani atakuwa ameniagiza, sema ameshasahau tu, ndio nataka nimpelekee. Alizungumza vile Michael huku akiwa anabeba kile kiroba cha mchele na kumtaka Tina mfuate kuelekea kwenye gari lilipo. Haraka haraka walielekea kwenye gari lilipokuwa, na kisha Michael alimpatia ufunguo Tina na kumwelekeza jinsi ya kufungua na kuweka pia ule mzigo nyuma ya gari. Sasa naomba mnisubirie ndani ya gari, nakuja sasa hivi hapa. Sawa. Michael alizungumza huku akiwa anamtaka Tina na mdogo wake Paulo waingie ndani ya gari, na walipoingia yeye akarudi tena sokoni. Zilipita kama dakika 15, mara Michael akarudi na baadhi ya wabeba mizigo huku akiwa amebeba ndoo ya mafuta ya kupikia, nyanya, matunda, dumu la mafuta ya taa na viungo vingine vingi tu, na kisha wakavitupia nyuma ya gari. Asante sana ndugu zangu, Michael alizungumza vile kwa akiwa anawapatia noti ya shilingi 10,000. Hapana brother, si tumekusaidia tu, walizungumza vile huku akiwa wanaondoka zao. Please, msinifanyie hivyo jamani, basi mimi nawapatia tu kama shukurani. Michael alizungumza vile huku akiwa anawafuata nyuma, ndipo walipoamua kuipokea na kisha kuondoka zao. Akarudi ndani ya gari huku akiwa na hema na shati lake lilikuwa limechafuka na vumbi begani. Michael, hivyo vitu vyote umeagizwa nyumbani ama?
Tina akamuuliza Michael huku akiwa anageuza shingo yake kuangalia nyuma ya gari kulikowekwa ile mizigo. Ya, nimeagizwa nyumbani, alijibu vile Michael huku akiwa anatabasamu na kuwasha gari yake. Sasa si ungewaisha kwanza nyumbani jamani, mpaka tukapike tule ndio wapelekee mizigo yao. Si utakuwa umewashindisha njaa wenzako jamani? Hapana, hata usijali kwa hilo. Mimi ndiye ninayejua kitu gani ambacho nafanya, alizungumza vile Michael huku akiwa anageuza gari na kuanza safari kuelekea nyumbani kwa kina Tina. Mtaani kwa kina Tina alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Hussein akiwa na rafiki yake Ibrahim sambamba na Gonza. Walikuwa wanapiga story tu pale kijiweni kwao. Nasikia habari ya juzi kati kwa amekujazia nzi kitaa. Gonza alimuuliza Hussein huku akiwa anasokota bangi katika mkono wake. Mimi mwenyewe nilizipata hizo habari aisee, lakini sikuziamini kabisa. Ibrahim akadakia huku akiwa anafunga bangi yake vizuri, akaipa kamate na kisha kuishika vizuri. Da. Yani msiombe kabisa mabari ya wangu, Hussein akajibu vile huku akiwa ameshikilia chupa ya konyaji usoni. Alikuwa anaonekana yuko pombe bala. Hebu tupe movie kamili mwanangu, ilikuwaje? Ibrahim aliendelea kumchombeza rafiki yake huku akiwa anawasha msokoto wake na kiberiti cha gesi. Sikuna kibrazameni kilijipendekeza anga zangu na kisimu chake cha kufagia. Alafu maneno mfukoni sina hata mbao, alizungumza vile Hussein huku akiwa anakunywa mziga wake wa konyagi. Ilikuwa ni hatari sana hiyo baharia, Gonza alichomekea huku naye pia akimwomba kiberiti Ibrahim ili apate kuwasha msokoto wake. Basi mimi nikamsoma mazingira na kisha nikamlia timing, nikapita naye wima kama Usain Bolt vile. Mnyama nikatambaa hewani mpaka nyumbani kwa mama Hussein. Alizungumza vile huku akiwa anarusha miguu yake hewani kuashiria kwamba ulikuwa ni mkasa wa hatari sana. Hapo uliweza sana kamanda, Ibrahim alimpongeza sana mwenzake huku akivuta moshi wa bangi mdomoni na kutolea puani kwa madaha. Basi mimi nikaanza kucheza na mitatu. Jamaa si akaniita mwizi na raia nao si hawana dogo, wakaunga na mimi. Basi suka nikakamata usukani huku nikiwa nishachukua nauli za abiria wote nyuma. Nikatisha kama na mwaga, wakaitika kwa kelele. Nikaminya breki na kisha nikala kona kubwa hadi raia zikabaki zinaona vumbi tu. Alizungumza vile huku akiwa anacheka kwa dharau na kugongea msokoto wa bangi kwa Ibrahim. Ikawaje sasa hapo baria? Gonza alichombeza vile huku akiwa anasikilizia tu mzuka wa bangi na sauti ikitokea puani. Sikutaka kuwachelewesha mani, nikawamwaga kushoto na kisha nikawarudisha kulia bila kutarajia. Mara nikaona stendi hii hapa. Mzee mzima sina kaingiza gari moja kwa moja hadi ndani, na wao si wakajidai kwamba waingie. Trafiki akawa mama Hussein pale, akawapiga mkono na kisha akawaweka kushoto. Aliendelea kuzungumza vile Hussein huku akiwa anavuta bangi aliyokuwa amegongea kwa Ibrahim. Na kwa jinsi sasa anavyomfahamu bi mkubwa, Ibrahim alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri. Akawauliza kwamba mna leseni? Watu hawana. Mna kibali? Watu hawana. Alipowauliza vipi, mbona mnaendesha magari bila leseni? Watu pia kimya. Trafiki akawapiga faini na kisha akawarudisha walikotoka. Na kidume nilikuwa na wacheki tu dirishani nikimpa tano bi mkubwa. Hussein aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anampatia bangi Ibrahim. Akachukua mzigo wake wa konyagi na kisha akakata fundo moja kali na akasimama ili atengeneze suruali yake. Wazee, mbona siku hizi magari ya kishwaya katika hapa kitani kwetu? Hussein alizungumza vile huku macho akiwa barabarani. Wakina nani tena hao? Ibrahim akauliza huku akiwa anasimama na kuchungulia. Ile ndo gari niliyokutonya jana kuhusu Tina, alizungumza vile Ibrahim huku akiwa anampiga piga Hussein begani, na muda ule wote Gonza alikuwa amesharudisha chenji kwa sababu msokoto wake ulikuwa ni mkali sana, kwa hivyo walikuwa wameshamlevya tayari. Aise, Tina atakuwa amelamba dume lenye mawe sana aise, alizungumza vile kwa akiwa anaendelea kuchungulia. Du, yani bora hata na mimi ningekuwa demu mwanangu, labda ningekuwa na bwanangu yuko mbele huko ananitumia mikwanja tu. Ibrahim alizungumza vile huku akiwa anavuta bangi yake. Acha bangi zako basi, Hussein alizungumza vile huku akiwa anampiga Ibrahim kichwani. Nyumbani kwa kina Tina, Taratibu Michael alipaki gari mbele ya banda la mkaa, na huku mama Tina alikuwa anashangaa asijue kabisa ugeni ule ni wapi ulipokuwa umetokea. Paki hapo hapo tu. Tina alikuwa anamuelekeza Michael huku akiwa anamwangalia usoni. Okay, usijali. Michael alijibu vile huku akiwa anafunga breki na kumwangalia Tina usoni. Ndio tumeshafika nyumbani tayari. Na huyo hapo anayeshangaa shangaa ndiye mama yangu mzazi. Tina alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Oh, wow. Mama ni mzuri sana yani. Kama wewe binti yake tu. Alizungumza vile Michael huku akiwa anafungua mlango wa gari na kwenda hadi kwa mama yake Tina. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda.